Naam, karibuni tena watazamaji wangu wa BM Daily Politics. Maandamano yanaendelea kushuhudiwa kule jijini Nairobi. Na sasa hivi watazamaji wangu, shughuli za usafiri zimetatizika kwenye eneo la Babadogo ambapo wananchi wamejitokeza na kufunga barabara, kuchoma matairi pale barabarani. Awali watazamaji wangu, vijana wa Gen Z walikuwa wamejitokeza kule jijini Nairobi siku ya Alhamisi kuandamana kutaka haki kwa Albert Ojwang. Lakini maandamano ya siku ya leo watazamaji wangu ni maandamano ambayo ni tofauti, kwa sababu wananchi ambao wanaandamana siku ya leo kule jijini Nairobi kwenye eneo la Babadogo wanaandamana kwa sababu ya unyakuzi wa ardhi. Wanapinga ardhi yao isinyakuliwe, waachwe bila mahali ambapo walikuwa wanapatumia. Kiwanja cha serikali ndio kinang'ang'aniwa na hawa wananchi kisije kikanyakuliwa. Watazamaji, kabla sijaendelea zaidi, nataka niwapeleke kule jijini Nairobi Babadogo muweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi, ambapo maelfu ya vijana wa Gen Z na Wakenya wengine wamejitokeza kwenye maandamano siku ya leo ili kupinga unyakuzi wa ardhi kwenye lile eneo. Lakini kwanza mtazamaji, na kuomba kama ndio mara yako ya kwanza kujiunga nami hapa BM Daily Politics, uweze kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Avoid, avoid. Check Mark, usirushe ingine tafadhali. Avoid. Usipasue kioo, achana nayo.
Hatujakuja kuharibu jamaa.
Wacha wajue
Tunapigania kitu kubwa zaidi ya hizo simu ndogo ndogo jo.
Wewe kazi.
Good job, good job Ochare, good job. Ingia kwa rhythm. Iko sawa, wewe ingia kwa rhythm.
Yeye mwenyewe haoni rada.
Watu wanaendaje huko? Watu wanaenda down ama? Sasa tunaona
Tupate grao hapo.
Wakuja tu ya grao, tuongee.
Hodi.
Twendeni grao jamaa. Twende grao jamaa, twendeni grao jo. Wacha wakuja hapo grao tuongee. Raia imekasirika. Twende grao jamaa, twendeni grao. Oya, twende grao eh.
Kama uko shughuli nyingine wewe enda, watu wa grao twende grao.
Twendeni grao jamaa, twendeni grao.
Twende grao, watu wa shughuli ya grao. Hao hizi wachana nao.
Message imefika. Watakaa saa hii.
Wanataka at least wawili watatu.
Huko nje. Inaweza kuwa kitu mbaya sana.
Ni uchungu sana, nasema ni uchungu sana kwa mzazi kumpoteza mwanaye. Kwa familia ya Albert, poleni sana. Kwa Gen Z, poleni sana. Lakini pia nataka ni expose wale politicians ambao wanataka kutake advantage ya kifo cha huyu ndugu na zile demonstration for their political mileage. Naomba mniruhusu tu niweze kuwa expose, na nikishawaelezea mkiona mtajua nani alileta goons wakawachapa CBD. Kuna mheshimiwa anataka kuwa gavana wa jiji la Nairobi, ametengeneza screenshot ya kutuharibia majina, yaharibie mimi jina, imeharibia gavana jina kwenye mtandao, lakini si mnajua ukweli.
Na amecreate through AI. Angalieni hiyo screenshot ni mark fake. Reason being, ukiangalia hiyo namba ya simu inafaa ianze na 254, yake imeanza na 07. Na nataka niwapeleke kwenye group ya WhatsApp mjionee. Hizi ni WhatsApp groups, nataka niwaonyeshe mjionee. Angalia hii namba imeanza na 254. Ingia kwa WhatsApp group yenu ya familia, uingie kwa WhatsApp group yenu ya kazi ujionee. Huyu mheshimiwa, kama unataka kuwa gavana wa gatuzi, mbona utume goons wakuje kuharibu mali CBD onekane ni sisi tulituma? Kwa sababu tap to eat, hiyo watch ya tap to eat ambayo amevaa yeye ndio unajua, kwa sababu ulitumia hiyo ndio ionekane kwamba ni sisi. Lakini nataka kuambia what you're doing is not right, mheshimiwa. You are an honorable member. Wewe ni kijana ambaye vijana wengi wanakuaminia, lakini hizi propaganda za Sonu, mimi nilikuwanga Sonu, tulikuwa tunatengeneza screenshots za propaganda ndio uweze kushinda kura. Mbona bado kuna beef? Babu Owino, kama kuna kitu nilikosea pale Sonu, kwa sababu hukuamini kwamba hata mimi siku moja nitakuwa chief officer. I was your opponent. Wale wote waliwahi kupinga, nakumbuka Mike Jacobs. Imagine, kwa wale hawajui Babu Owino alituma goons na yeye akiwa hapo kwa petrol station pale Kileleshwa, wakadunga Mike Jacobs kisu. Vijana wengi walikuwa wanapigwa campus, wale walikuwa wanamuoppose. Alikuwa na run cartel ya goons. Na pia nataka ni group nyingine, ukiangalia hiyo namba inaanza na 254. Sasa yenyewe hata kama wewe haujui technology, hata kama wewe hujui technology, AI yenyewe ama graphic designer can make a screenshot. Nataka tu analyze na wewe, alafu wale bloggers amelipa, ameinfluence wale ma influencers. Arinuna na posting about Babu kuja kuwa governor wa Nairobi. Hatukatai, kila mtu ako na haki ya kuwa kiongozi. Lakini mbona umeamua? Mbona umeamua?
Watazamaji, wakati vijana wa Gen Z walikuwa wanaandamana kule jijini Nairobi CBD, kuna tukio moja ambapo vijana wengine tofauti ambao walikuwa wanaaminika ni goons waliingia kwenye yale maandamano na kuanza kuzua fujo, wakaanza kuleta ghasia, wakachoma magari. Na sasa katibu wa mazingira pale jijini Nairobi ambaye anajulikana kama Mosiria amejitokeza na kuanza kuwakosoa wale ambao wanasema ya kwamba kuna goons ambao walikuwa wametumwa wakuje kuvuruga maandamano ya amani, maandamano ya vijana wa Gen Z. Na kama vile ambavyo umesikiza kwenye huo ujumbe, ametupilia mbali hayo madai na kusema kwamba county government ya jijini Nairobi haikuhusika kwa njia moja ama nyingine kutuma goons wakavuruge maandamano ya amani ya vijana wa Gen Z ambao walikuwa wanadai haki kwa Albert ama kwa kifo cha Albert. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comment section kuhusiana na huu ujumbe ambao tumeupata kutoka kwa Mosiria. Je, ni ukweli county government haikuhusika ama anajaribu tu kuitetea ya kwamba haikutuma goons wakavuruge yale maandamano ya amani, maandamano ya vijana wa Gen Z? Kabla hajatamatisha watazamaji wangu, ningependa kukumbusha wewe mtazamaji, kama ndio mara yako ya kwanza kufika hapa BM Daily Politics, ujiunge nami kwa kusubscribe na pia uweze kulike, kushare na comment, posa ujumbe ama hizo habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.